Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Fikia kikomo, huyo tutakaye kwenda kukutana naye kwenye mechi itakayofuata, huyo atapata tabu sana na ataacha ndala uwanjani. Na ndio Na hizi bwana Jela kwenye mechi tuliyokutana pale Jamhuri Dodoma alijua mchekea mchekea mpaka leo.
Kama kaiona.
Na ndio maana ukiangalia kwenye 45 za kwanza alijua Yanga ambayo tulicheza naye kule Dodoma, alijua ndio Yanga ya K hapa tunakuja kukutana KMC Mwenge. Lakini mimi nilichokifanya dakika 45 za kwanza nikamwambia unacheza mpira ndio, ila kumbuka kipindi cha 45 za kipindi cha pili nikamwambia nakwenda kukukumbusha majukumu yako, maana kuna watu wa mpira na kuna watu ambao wana kazi zao, ila kwenye mpira huku sijajua wamefuata nini. Kwenye 45 za kipindi cha pili nikamkumbusha majukumu yake, bwana kumbuka wewe ni bwana Jela, kazi yako kulita wafungwa bwana, huku unacheza mpira wafungwa anakimbia, ikabidi arunda aache mpira aende kwenye malindo. Alivyoacha mpira kaenda kwenye malindo, haya tukaanza kujipigia sasa.
Nani amekukosha zaidi kwa siku ya leo?
Kwanza naweza nikasema ni washukuru wachezaji kwa kurudi kwa morali mpya kabisa, ambao naona kabisa wachezaji amerudi, kwamba kumbe zile sare tatu kuna watu mashabiki wa Yanga kwamba kuna kipindi tulikuwa na support club lakini tulikuwa tunaumia ndani yake. Kwa hiyo sasa mimi naona sasa hivi anaanza anasema kwamba bwana, nyinyi mashabiki wa Yanga ambao mnatushangilia mnakujaga kushabikia mpaka mikoani, kwamba sasa ule ulikuwa ni mtoli wa kipindi kile, sasa hivi tunataka kwenda kula nyama. Sasa ule mtoli sasa hivi ni mwendo wa kufukua fukua nyama. Kwanza hizi ni salamu kwanza Tanzania hii sina mtani kwamba tunamzungumzia mtoto wa Mudi au hao wavaa nani hao wanavaa nguo nyekundu wale.
Je, hizi ni salamu kwa watani? Nani huyo? Ndio mtani wenu huyo.
Kwanza mimi sina mtani. Mtani gani ambao unaona mpira unakwenda kuisha 45 za kwanza, unaona watu wanalalamika tu kwamba goli lile ni offside, hii tunataka penalti, lakini penalti marefari wanawanyima wapinzani. Kwa hiyo sasa mimi sina mtani. Kwanza nimkumbushe mtoto wa Mudi kwamba wewe ubingwa ambao unaulazimisha mpaka sasa hivi, nimwambie kulazimisha ushindi wa namna ubingwa msimu huu ni sasa sana kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji, kwa sababu ukimwangalia vitu ambavyo anavitaka sasa hivi hivi, wewe mtu kila siku unachoma mafuta tunaona unaomba unaenda pale TFF eti Domalo som nani Damayo som Tanzania, wakati kazaliwa Mwanza tu Misungwi hapo.
Na ni Msukuma wa
Sasa na ni Msukuma original, na siku ya Jumatano tunakwenda kukiputa dhidi ya Pamba Jiji ndugu zake pale. Sasa unakwendaje kutaka pointi za bulebule? Yaani hawa wanaotaka ubingwa kama wa Morocco. Yaani wao walivyoona Morocco kule kapewa anataka kabisa kombe la bulebule, basi wanakuja mpaka Tanzania wanataka pointi za bulebule. Hivi ushawahi kusikia jasho la mwanaume linaliwa wewe? Angalia sasa mwambieni kama anataka kama na jasho la mwanaume waga linaliwa, mwambieni aje achukue. Kama unapo
Kiwango cha bwana mdogo Allan Okello alisema maneno mengi sana kwa engineer kwamba amefeli pale. Umeonaje?
Kwanza mimi nawauliza watoto wa Mudi, maana swala hilo ukiniuliza mimi na mimi nitamtupia mtoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi katika mechi kadhaa kadhaa walisema kwa Okello tumepigwa, si ndio hivyo kaka?
Kwa nini tena?
Walisema tumepigwa, wanasema Okello sio Okello huyu, walisema tumepigwa, lakini unaona leo man the match ni Allan Okello, mimi napendaga kumuita Haaland. Kwa hiyo kiwango alichokionyesha kauasha mpaka umelipuka. Na hapa na ndo anatukumbusha mashabiki wa Yanga kwamba mvumilivu hula mbivu, na hizi katika mechi tatu ambazo tumetoa sare, watu wengi walikuwa kunung'una nong'ona, wao sijui kwenda huko, wao sijui kocha hana baya, wachezaji wenyewe wanakuambia kuna kipindi itafikia kwamba tutasema sare sasa basi, kwamba kwanza mpaka sasa hivi bado niko bora. Kwa sababu kwa nini nasema niko bora? Kwanza mpaka sasa hivi sijapoteza mchezo hata moja, bali tu sare tatu mfululizo na sare ile moja nyingine ukijumlisha unapata 4, lakini sijapoteza mchezo. Si nielewana? Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna timu shadundwa, hao ndio wabovu. Ili kata alotoa sare na huyo alodundwa nani mbovu hapa? Kwa hiyo mimi na wachezaji na achakalikaji. Na kama uamini, subiri mzunguko. Mzunguko wa pili swala la salama huu, la unono huu. Sasa tuwaambie kila mmoja aenda kapambane viwanjani.
Na lile la Pacome nalo lile goli lilokataliwa
Ewa, umenikumbusha jambo ambalo ni sahihi. Niwakumbushe waamuzi kama anakuwa na mapenzi binafsi. Maana mimi najua lile goli amelikataa kimakusudi. Lakini sasa niwaambie kwamba wafuate protocol, wafuate sheria. Kwamba goli halali wafuate, waseme goli halali. Unakwendaje goli la unakataje goli la namba piwa 10, namba 10 ya Pacome? Goli halali kabisa. Lile goli kama lingekuwa wamefunga watoto wa Modi, ngoma ingewekwa kati kule. Ila kwa sababu ni Yanga, basi lakini anapokwenda kumnyima Pacome, aelewe kabisa Yanga hii sasa hivi imewaka mpaka imelipuka kwamba tunakwenda kulitetea kombe, tunakwenda kulitetea kombe tena. Sasa unakwenda
Tegemeo lolote kwa refa aliyekataa goli?
hapa sasa nakumbusha wale bodi ya nini wanajiita ewa.
Watu wa 72.
Sasa kama alimfungia yule mwamuzi aliochezesha ile mechi ya kule, sasa tunataka tuone sasa kwenye ile kamati ya 72 itafanyaje kazi. Hivi goli la juhudi binafsi la Pacome Master Zua Zua namba 10 piwa, unakwendaje juhudi binafsi? Umetangulizwa mpira kwamba jamani mwenye mbio wanakuambia msingi ni mbio. Sasa nendani mkafunga.
Mwamba anajitoa, anakatoa katikati ya uwanja, anapambana, anatoka jasho, anafunga goli kihalali. Wanasema offside. Bwana Mungu anamuona linesman pamoja na refa wake.
Malalamiko yamesikika bwana kwa Msimbazi kuhusu viingilio mchezo wa Azam.
Sasa unajua kesho kwanza sema ni vita kati ya wafanyabiashara wa juisi Mo Azam Energy kwa Mo Energy. Maana kwenye mechi ya kwanza, maana mechi ya kesho unajua ni kisasi unajua. Toto la muda atakwenda kulipa kisasi. Sasa ile mechi wanakutana mtu na shoga yake pipa na mfuniko wale. Sasa hii vile viingilio vya kesho vinaitwa kausha damu. Ngoja 15 kaka mzunguko sio swala la kitoto kaka. Lakini ile vita tunawacha wenyewe wale. Maana Azam FC na watoto wa Mudi mtu na shoga yake. Sasa mechi ya kesho mimi namuona Azam FC kama ataacha ule uswaiba, mtoto Mudi anaenda kufa kwa mara nyingine.
Kwa bega.
Kesho anaenda kufa tena kaka. Kama mechi aliocheza Benjamin Mkapa akiwa kule kuwa kuna kiwanda cha juisi, mwisho wa siku akakubali kupewa Azam Energy mbili pale. Sasa kesho anajipeleka mwenyewe kiwandani, unafikiri atapewa Azam Energy ngapi kule? Kwa hiyo kesho tushuhudia kabisa alamba alamba am tamu hapo na nataka kuramba koni utamu abaresa, kesho analamba tena kule.
Unaona kabisa kwa mwenendo wako ukimwacha tena mtani alama nyingi zaidi.
Ndio maana nimekwambia sina mtani. Kwanza mtoto wa Mudi anajaribu kufukuza kivuli chake. Yeye mtoto wa Mudi mpaka jana alikuwa anasema bado michezo mingapi? Anakwambia bado pointi 4. Elewa kabisa mimi leo nilikuwa nashuka dimbani. Na ndio maana tukawakumbusha wachezaji kwamba jamani, mtoto la Mudi linasema bado pointi 4. Sasa likicheza kwenye mchezo dhidi ya wafunga madishi kama litashinda, maana mechi ya mtoto wa Mudi na Azam FC wafunga madishi huwaga itabiriki. Kama litashinda bado pointi 1. Sasa ili tuendelee kumtupa mbali, inatakiwa mechi hiyo ya dhidi ya Tanzania Prisons bwana Jela inatakiwa tumkamkande ili tuendelee kumtupa mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mpaka sasa nishamtupa pointi ngapi? Pointi 7. Sasa ile vita ya kesho wafanyabiashara Mwanza Mo Energy kwa Azam Energy, ile vita ni kesho kama Azam atakubali kugongwa, lakini kumbuka bado kuna gap la pointi 4. Kipindi hicho tena Jumatano anashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji.
Ila ameomba mkawasaidie kulinda uwanja.
Watoto nani akamsaidia sasa? Hii wanakwambia huu mzigo kila mmoja abebe, kila mtu abebe mzigo wake, kila mtu abebe msalaba wake. Yaani mimi kesho kwanza nitakuwa shabiki wa Azam FC akamfunga madishi na acha uswaiba. Akiacha uswaiba, mimi najua Azam na wachezaji, mtoto Mudi anachakalikaje. Hiyo mechi kama Azam FC wafunga madishi ataacha uswaiba, mtoto Mudi anakufa kesho na kwenda kunywesha na Azam Energy. Mtoto Mudi ana mpira. Jana juzi wenyewe walipokutana nao mtu na dada yake wale Coastal Union. Sema Coastal Union ukiangalia magoli yote wamefungwa kiaina aina tu, lakini unaona hata maamuzi mwenyewe alikuwa mpeleko mpeleko kwa watoto wa Mudi. Goli la kwanza limekataliwa la nani, goli la kwanza la Heru, unaona Mungu nisaidie, kasababisha kichuya. Goli la pili offside. Wewe nani wale wamenyimwa penalty mbili. Kwa hiyo watoto wa Mudi ndio maana nazungumzaga kila siku hawana wachezaji wanachakalikaji. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho kama mfunga madishi ataacha uswaiba, mtoto wa Mudi na nani mtoto wa Mudi kesho naona anaandaa kunywesha tena Azam Energy nyingine tena, afu tutakuwa tunaimba nani nataka kulamba koni.
Neno moja basi kwa Damaro.
Damaro kwamba Damaro nimwambie apunguze pressure. Unakumbuka hii kesi kashinda akiwa nyumbani kwake kama unakumbukumbu. Hivi wewe kabisa unatoka nyumbani kwako unataka pointi za Yanga. Unakwenda mpaka pale umewasha kabisa umetia mafuta lita 40. Unakwenda pale nani Karume unataka pointi za Damaro. Na kati Damaro mwenyewe ni Mtanzania. Hapo watoto mle niwakumbushe swala hilo wakisema Damaro sio Mtanzania. Kumbuka Damaro katoka wapi? Singida, ndio hivyo kaka. Sasa kama anakuwa Damaro sio Mtanzania, waanze kwenda kuchukua pointi kule kwa Singida kule. Baba hapa ikatwa pointi hata moja kaka. Na akikata tuligenyewe nitakufa hapa hapa. Wewe subiri utakuja kuniambia. Na kama unavyoona Damaro kashinda akiwa nyumbani kwake. Kuna jitu limechoma mafuta mpaka Karume pale. Mwisho wa siku mtu aliokopa nyumbani kashinda. Sasa wao ni kama watoto wanachukuliwa kama mbumbumu, mtu anashindaje kesa akiwa nyumbani kwake ametulia kwenye kipi mpiga. Hapo unaona bwana Damaro umeshinda, wewe ni Mtanzania. Mimi namjua Damaro amezaliwa Mwanza, ni Msukuma pia ametoka Misungwi.
Shukrani.
Kaka.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.